HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Ni nzuri, hata pia sisi ni wazuri, lakini tulijaribu kupata nafasi tukashindwa kuzitumia kama inavyotakiwa kuzitumia. Hivyo basi ningeomba kocha na sisi wachezaji tujichunge, kwa sababu tumepita hatua ambayo tena ni kubwa zaidi ya hii. Kwa hiyo timu yote ambayo inapanda hapa ni nzuri. Tusitegemee kwamba hii timu kwa labda jina ndio linawasumbua, lakini tuelewe kwamba mpira ndio ulivyo, na tunawatakieni tena mashabiki wazidi kutusapoti ili mechi ijayo tuzidi kuishinda bila hata kwa mapenalti. Asante sana.
Mechi ya ambayo imesha hapa nyuma mmeshinda 9-0 kwenye uwanja huu wa Save Stadium. Lakini mambo yamekuwa magumu sana leo, mmeshinda hata kushinda hata goli moja katikati ya uwanja kwa dakika 90, lakini mikwaju ya penalty ikawa na maamuzi ambapo penalty inasemekana kwamba ni bahati, lakini bahati nasibu nyinyi mmepita na kuonyesha uwezo mkubwa sana. Vipi mechi ijayo hapo, hali itakuwa tete kiasi hiki au itabadilika?
Ni lazima kocha afanye atumie mfumo ambao ni bora zaidi tofauti na huu, kwa sababu mifumo nimeona imelingana na ndio maana imetujia ugumu sisi kushinda. Lakini nategemea kocha na benchi la ufundi limeona mchezo tulivyoucheza, mapungufu yako wapi na mazuri yako wapi, hivyo basi atafanya yeye kama yeye ili sisi tuingie kwenye viwango bora ambavyo vitatufanya sisi tushinde mechi ijayo.
Kilichowagharimu leo mpaka msipate ushindi ni nini hasa?
Ni kwamba tulishindwa kuomba vyumba tu, kuandaa nafasi.
Ndio. Hongera sana kwa nafasi ya leo.
Asante.
Michezo mingine baadaye ndugu yangu.
Haina shida, tutaweka kama kawaida.
Asante sana.
Yeah.
Okay. Nisaidie kidogo. Okay, mtazamaji na msikilizaji, ni HIGUAIN Media, tunakwenda kukabidhi zawadi ya mchezaji bora wa wiki tukishirikiana na Kasako. Kama kawaida, mchezaji ndio huyu hapa anaitwa Rama bora. Okay.
Asante sana.
E bana, kama unavyoweza kuona hapa, hii ni best player of week, mchezaji bora wa wiki ndo huyu hapa ambaye unamuona hapa akipachika mabao 4 kwa wiki iliyopita hapo, lakini tusubiri wiki ijayo, je, atakuwa ni Ramsey atakuwaje? Umejisikiaje kiongozi?
Ya furaha sana, marekebisho kama haya kwenye kambi letu tunawashukuruni jamani.
Hivi ingekuwa leo umepigwa afu umepata zawadi hiyo ingekuwaje?
Kwanza mimi kwa furaha nimelia kama unavyoona uso wangu ulivyo. Yaani nilikuwa nimeona kama ni aibu fulani hivi. Yeah.
Asante sana, naona siku njema.
Asante sana.
Furaha nzuri Asante sana.
pia na mimi shukrani pia.
Kiongozi, hongera.
Asante sana.
Lakini umeshinda kinyonge sana tuseme hivyo. Shida imekuwaje lakini?
Shida mpira tu, mfumo ambao tumeutumia uwanjani na maana ulikuwa ni mfumo mmoja. Na maana katika mchezo na maana mkiingia wote kwenye mfumo mmoja lazima mechi iwe ngumu.
Yes, na mechi imekuwa ni ngumu sana. Unahisi shida ilitokea wapi mpaka mechi ikawa ngumu kwa upande wako?
Kuna tatizo fulani la ufundi ufundi ambao tutakarekebisha sisi wenyewe.
Mechi inayofuata ni mechi ngumu zaidi hii ambayo iko hapa. Nini unasema na nini unawaambia mashabiki wa Manakali aidha wa mashabiki wa zone ya 4?
Nawaambia wanamemba wote ambao wale wanaotaka mpira. Mimi nina kauli moja ninayoitumia. Kila mechi ni finali.
Unafika wapi?
Nategemea kufika mbele zaidi.
Mbele zaidi, finali au nusu finali? Utatoa ubingwa?
Walai naweza nika.
Asante sana, shukrani na uwe na siku njema. Asante ndugu mtazamaji wa Kasako Media na Higuain. Hao ni mashabiki wa Manakali Vurba wakidrive vyema na uwanja bado unachafuka kabisa. Lakini nilikuwa na wachezaji na head coach wa Mana Vurba akionyesha kiwango kikubwa sana katikati mwa uwanja, lakini mechi ilikuwa ngumu kwa upande wake, lakini mikwaju ya penalty imeamua nini kifanyike kwenye uwanja wa Save Stadium. Mimi ni Filsoni Munasi ele Profesa Mosi, niite mwamba burudani. Tukutane kwenye mechi zijazo na kwenye michambuzi mingine ijazo. Asante.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.